Ya kwako ya asubuhi na jina lako nani ndugu yangu?
Bwana, mimi naitwa Abdul Njou. Habari za asubuhi nzuri, ndio maana unaona tumekula nyuzi hizi. Tumekula nyuzi.
Wewe umewaona jana Yanga yako?
Yanga nimeiona kila siku, mimi najua. Na maneno yangu ndo yale yale tunaongeaga kila siku.
Sasa
Tunasajili sisi kwa ajili ya kuwashona.
Nyinyi mnasajili kuja kushona.
Kuwashona, lakini sio watu wengine. Hawa wengine wanaingia tu kwenye mfumo. Sisi tunasajili kwa ajili ya Simba, kuwashona Simba.
Costa ya Yanga ni kuifunga Simba.
Miaka yote mimi naongeaga, watu hawanielewagi hapa. Huku kwenye kimataifa nini, huko probability huko tunabahatisha bahatisha tu. Hapa tunamtaka mnyama sisi. Tunasajili kwa ajili ya mnyama tu hapa.
Kwa hiyo nyinyi Chama akaja kwa ajili ya kuifunga Simba, si ndio?
Basi
Alishindwa kuwafunga akiwa kule Simba, huko atawezaje huko?
alishindwa kumfunga nani?
Yaani Chama huyu alishindwa kuwafunga nyinyi kule akiwa Simba, huko ataweza kweli?
Ataweza huko sababu kuna watu wanamchezesha.
Na
Ukiangalia game ya kwanza ya Augsburg ile utamwona Chama alikuwa anayumba yumba, hayupo kwenye mfumo.
ndio.
Ukiangalia game ya pili na Galaxy utamwelewa Chama.
Na Galaxy.
Hii ya tatu nadhani jana ulimuona vizuri.
Alipiga free kick moja ikala nondo.
Alikula nguzo. Sasa anakuja kwenye mfumo taratibu anaingia. Chama mechi ya tatu ya tarehe 8 ndio utamjua Chama gani namzungumzia.
Kama ni chama tawala au upinzani?
Chama kama chama tawala au chama upinzani utakijua tarehe 8.
Kwa tarehe 8 kuna kitu maalum.
Kila siku ana improve yule. Kila siku mimi kwanza nilikuwa simkubali. Mara kwanza nilimkataa kabisa katika watu waliomkataa mimi.
Wewe ni miongoni mwa wanachama wa Yanga waliomkataa Chama.
Wale niliowakataa mimi hapa.
Kwa nini ulimkataa Chama mara ya kwanza?
Chama na mpira wa kizee bwana kunyata nyata.
Na nyinyi
Sasa nikaona pale hana sehemu, hana mtu wa kumchukulia namba pale. Atachukua namba kwa nani? Kwa Nzengeli au kwa Pacome? Lakini sasa namuona anakuja taratibu, namuona anakuja. Jana kala nguzo ile. Ngoja tuangalie tarehe 8 ndugu yangu. Ngoja tuangalie tarehe 8.
Kwa hiyo Chama anaanza kucheza kiyanga Yanga.
Anaanza kuingia kiyanga Yanga sasa. Kwa sababu sisi tunakimbiza, sisi hatuna mpira wa kunyata bwana. Wewe boss unaona mziki ule?
Naona.
Nabi alivyotuacha akajua tuko vile vile. Kaja kwa kutamba press yake akaongea kwa mbwembwe. Sasa jana kwanza kapigwe mkono kama Simba tulivyopiga mkono. Bahati yake sana yule Baleke jana hakuamka vizuri. Kwa hakuwa anakula dala na ili tumuonyeshe Simba tulivyompiga dala tukumbahatisha.
Alikuwa anakula dala naye. Na pale Afrika Kusini mngeka bango pia, si ndio?
Tukaweka bango pale.
Sasa hiyo haramu hiyo.
Si mabango tu.
Hadi kwa watu.
Sisi system yetu ndio hiyo, mabango tu. Yaani sisi 5-5 bango, 5 bango.
5 bango.
Kama ukiwa umeingia kwenye mfumo, alafu timu kubwa tunaweka bango.
Hapo hapo kwa Chama. Hapo hapo kwa Chama mpaka tupamalize vizuri. Yanga tayari mnaye Pacome Zouzoua, Zidane wa Vijan, lakini pia mnaye Stephen Aziz Ki, ufunguo wa ligi kuu na mambo yote, lakini pia mnaye Max Nzengeli Mbappe wa Kongo. Lakini ameingia pale Abuya na ameingia Mwamba wa Lusaka umemtaja hapo.
Ndio. Ndio.
Unaiona nafasi ya Chama kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga msimu ujao au ndio ile ile atakuwa anapasha moto benchi?
Chama atakuwa anapasha moto benchi, atakuwa anaingia dakika 5-10 za mwisho. Yeye atakuwa anaingia kikosi cha pili. Kwa kikosi cha kwanza Chama simuoni pale.
Kweli?
Bado ndio maana kwamba tusubiri tarehe 8 niendelee kumobserve kidogo, tuangalie kama anaweza kaingia kwenye kikosi cha kwanza.
Mwamba huyu ambaye
Huyu mwamba wako wa Lusaka, ule mpira kwa wacheza Simba, ule mpira gani bwana? Wewe umeona watu wanavyokimbiza huko, watu watabiriki.
kwa huku umuone akimtoa Pacome
Huku kwa moto huku. Wewe hawezi kumtoa Pacome.
wala akimtoa Stephen.
Pacome mwenyewe karudi juzi kwenye kundi pale, umemwona mwenyewe. Ana mazoezi ana nini, leo umemwona jana. Anarudi sasa, subiri mechi ya pili ya tatu muangalie Pacome.
Kwa hiyo manake Chama wa dakika zake 5 ndo anamalizia malizia usiku.
Tutamweka sasa hivi 15 za mwisho usiku. Mafaulo yale tunamwekea, maana yule mjinga kwa mafaulo yuko vizuri.
Vibaya. Kwa hiyo Chama hawezi kuingia kikosi cha kwanza cha Yanga cha Gamondi, si ndio?
Hawezi, cha pili ataingia.
Anaingia kipindi cha pili.
Wewe uone sasa hivi Gamondi anavyomweka, mara kwanza alikuwa anamweka cha kwanza, kadi inavyoendelea unaona anamrudisha.
Anampunguzia muda.
Sasa hivi anaingia cha pili.
Anampeleka eneo lake.
Sasa ndio eneo lake.
Anampeleka eneo lake, si ndio?
Eneo lake ndio hili.
Kwa hiyo sasa nyinyi mlimsajili Simba kukomoana tu au nini, kama mtu anacheza dakika 5 tu?
Sisi bwana Simba walituuzi katika usajili ule uliopita ule wa Morrison ule. Mpaka Morrison akaenda kasi, akaenda wapi? Unakumbuka ile?
Kisasi ni haki.
Kile kisasi ni haki. Kwa hiyo sisi tunawanyosha Simba. Sisi hatuna shida ya Chama wala yule Baleke wala hata huyu jamaa Malasta unaambiwa Rasta tayari naye. Tarehe 4 njoo pale ground.
Kibu Dennis, Kibu D, Kibu Denga ni mwananchi.
Njoo tarehe 4 pale. Mwananchi.
Unataka kuwakera kina Kisugu hapa.
Watajua wenyewe kwa sababu wao kisasi dawa yake kulipwa.
Kwa mnapita na Kibu Denis.
Hatuna shida nao, watakuja kukaa benchi tu pale.
Anaye Kibu Denis anakuja kufungua huko.
Kwenye mechi zile za mikoani za nguvu nguvu tutamtia.
Kibu Denis.
Kila mtu atakuwa anacheza kwenye ukanda wake. Wenye nguvu mikoani, wewe kimataifa wataingia kimataifa.
Kwa Kibu anakuja wa mikoani.
Tuna kazi naye maalum.
Alafu kimataifa anacheza nani sasa?
Wapo watu.
Wapo kimataifa wapo. Anajeuri huyu. Sasa unasalimiwa kitu kizuri na
Tuko live kwanza.
asante mzee. Ambacho nataka uniambie kwa jana, Prince Dube na nyewe mmesajili kwa kisasi ama mlikuwa mnamhitaji? Kwa sababu mlikuwa mna ugomvi nyinyi.
Ni kisasi, kaida yake kulipwa baba. Mbona unielewi?
Na Dube pia ni kisasi.
Kisasi.
Hamkumhitaji sana.
Yeye huku kama alikuwa analisha ugali na sukari na yule kule alikuwa analisha ugali na sukari. Tunaenda hivyo hivyo. Taratibu ni ule ule.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela wanaita wenyewe hao.
Kwamba udugu mala, si ndio?
Ubaya ubwela. Udugu mara.
Kwa Yanga mmeletea Azam ubaya ubwela.
Ubaya ubwela kwa sababu sasa walimchukua Faisali bwana. Faisali hawezi kutuambia sisi aondoke engineer yeye ndo arudi. Yeye nani bwana? Ubaya.
Ubwela.
Chukua Dube njoo huku. Unaona matunda ya Dube ana goli ngapi sasa?
Goli mbili mechi tatu. Na wanasema mmesajili mgonjwa nyinyi.
Mgonjwa sasa tutamwangalia yule kama mgonjwa kweli au vipi?
Sasa nataka kwenye jezi hapa. Nataka kwenye jezi mzee wangu. Unajua hizi jezi mbili zimekuwa makusudi. Unajua kakuleta Kisugu hapa. Kisugu alitaka kuleta fitna.
Kisugu mtu wa fitna bwana.
Anasema hizi jezi mbili ukizitizama kuna moja rangi ya Yanga ya yenyewe afu kuna moja sio rangi ya Yanga. Moja hapa rangi ya mwekezaji.
Unajua kwa nini hiyo?
Hii rangi gani? Mimi nitakwambia rangi kwanza.
Subiri basi kwanza. Hii hapa jezi kati. Subiri Juma. Ngoja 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 subiri basi.
Chagua nini? Chagua nini?
Wakati jezi inatoka Simba si walinanga sana au umesahau?
Majengo majengo nini?
Wakasema majengo magorofa ya Posta, sijui salamu la Michelini, sio jezi ya Yanga. Leo Kisugu yule yule kaja hapa anasema ndio jezi ya Yanga hiyo sio. Unajua sababu?
Sababu gani?
Hiyo ina tano, ina mkono hiyo babu. Oh, ni mkono. Hiyo lazima ichukiwe hiyo. Hiyo ina tano.
Alafu ile ya kwao ina moja.
Kwa issue sio rangi.
Sio rangi hapo.
Issue goli tano.
Goli tano hizo hapo.
Kwa mtazamaji asikwazike na hizi rangi, si ndio? Hizi zote za Yanga hizi.
Asikwazike na rangi. Hizo zote za Yanga hizo. Wewe angalia lebo, daima mbele nyuma mwiko.
Sio rangi, issue sio rangi.
Sio rangi.
Okay, kwa hiyo bwana wewe
Hii walinanga sana sio jezi na mimi nikawa naendelea kuivaa. Wa kwanza huyu mzee Masatu hapa.
anasema bwana hii sio jezi, sio rangi yenu, sio nini, magorofa mengi ya mji nini, mtaa wangu na.
Magorofa. Tulia mzee, itakuja.
Kwa hiyo hii jezi yenu
Hii jezi yetu na hiyo jezi yetu vile vile.
na zote rangi moja hizi.
Zote rangi moja.
Hii rangi gani? Usicheke, mimi niko serious, niko ofisini.
Wewe unamsikiza Kisugu wewe.
Niko ofisini, hii rangi gani?
Wewe ushakuona wewe.
Hii rangi gani? Nataka niambie huku kwenye rangi hii nikaulize rangi.
Hii green.
Hii green.
Yeah.
Hiyo green au sio?
Hiyo yellow.
Hii hapa.
Yellow.
Njano.
Weka Kiswahili, weka Kiswahili. Hii huku?
Hiyo njano.
Njano.
Hii huku njano, hii hapa kijani.
Kijani.
Bwana basi wewe usimame hapo hapo kwa kijani. Nimerudi kwako Mwamba. Bwana Mwamba.
Isika nikupe elimu moja. Unamwona ukaja huu? Nataka nimfyatue na hiyo nani. Maana ndo kaja kwa kulisemea hilo. Umeona bwana? Rangi ziko 32.
Rangi. Duniani
Kitaratibu ziko 30?
32.
Na kila rangi moja na rangi zaidi ya tatu.
Okay.
So umeona hii white? Hii white inatoka mara tatu. Lakini ni nini?
White white hiyo.
Ni white.
White mpauko, white nini, white mpaka lakini white.
Sasa hawa hawaelewi.
Shule.
Kisugu hilo swala la shule haliwezi kulielewa, kaisha darasa 5. Sijui umeelewa. Kwa hiyo mtu analopoka, hiyo sio asili yake, sio asili yake.